Ya kila unapopata kibwagizo hicho kinakuashiria wazi tunaenda moja kwa moja kwa ndimi za baraka. Leo katika ndimi za baraka twasema nini? Aliyetutoa jana katulete leo ni mwaminifu, tuendako kuna mwanga. Aliyetutoa jana katulete leo, tuendako kuna mwanga. Siku zote usihofu kuogopa wala kukata tamaa katika safari. Jehova aliyekuwa muumba mbingu na nchi, aliyegawa nchi toka ndani ya bahari, aliyefanya makuu na siku ya kwanza kwa kutamka ikatendeka, angali yupo na hatawahi badilika. Haijalishi unapitia hali gani leo, jana ama juzi. Haijalishi changamoto zipi unazoziona mbele ya safari. Haijalishi ni kipi ulichokipata jana ama usiku uliopita. Kilio kikuu katika ndimi za baraka, ukiwa na Jehova, mbele kuna mwanga. Jambo la pili, jikaze, pambana. Na sasa na mapambano yako yanaenda kupa mafanikio. Nataka uyaangalie mambo haya matatu katika maisha. Jambo la kwanza ambalo nataka ulitazame na kuliangalia kwa undani katika ulimwengu wa sasa na maisha tuliyoko ndani, kwa kujiuliza katika ndimi za baraka. Connection ndizo zinaweza kusaidia maishani, maana una connection nyingi. Je, zinaweza kusaidia maishani? Katika ndimi za baraka tuna jambo la pili. Je, ni kujituma? Ikiwa utajituma, je, mafanikio yako yatakuwepo ama vipi? Na jambo la tatu katika ndimi za baraka, je, ni ujuzi? Haya ni mambo matatu natamani uyatafakari na kuyatazama katika ndimi za baraka. Je, ni lipi kati ya matatu ama ni yapi kati ya matatu yanayoweza kufanya mwanga wako wang'ae na baraka zako zishuke siku zote? Mmoja wa waandishi wa neno la Mungu, maandishi Biblia, alisema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenyu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, hoja zenyu zijulikane na Bwana Mungu. Amani ipitayo akili zote itawafadhili mioyo yenu na nia zenyu ndani ya Kristo Bwana wetu. Ni mambo makuu tena ya kupendeza sana katika safari ya kila siku. Ikiwa mtu anayemjua Mungu anaishi maisha ya kumpendeza na siku zote anaamini ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo yupo, aliyelitetea Israeli hata jangwani na mwisho akafikisha nchi ya ahadi, aliyewapa njia katika jangwa, aliyewalinda jangwani na kuweka barabara katika mito na pia baharini, wakavuka, na hata aliangusha kuta nzito nzito na kuwapiga wafalme walioinuka barabarani, yupo hata leo. Mtu huyu licha ya changamoto anazoziona siku zote, anaamini mwanga wangu upo, na zaidi ya yote, katika safari yangu Mungu atanitetea. Naamini ya kwamba mtetezi wetu yu hai, na hatimaye siku moja atasimama juu ya nchi. Na hata kama tutapoteza hivi vyote tulivyo navyo leo hii, lakini tukisalia kuwa na Mungu tutafaulu. Ndiyo tunaweza baki kuwa hatuna lolote, na ulimwengu hata kutucheka walikuwa navyo vimeondoka, jinsi tunavyomwona Ayubu akipitia hali hiyo. Lakini mwisho wa safari Baba Ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi alimrejeshea maradufu. Kwa jina la Bwana wa majeshi, pokea kibali cha kurejeshewa vitu ambavyo adui alitoroka navyo. Na ndiyo Ndimi za Baraka na Mathew Ndeva, idhaa ya Radio Fortune Africa, uko na burudani na kipindi ni Mwanga wa Baraka, Monday to Friday saa 4 mpaka saa 7 mchana. Jehova kulinda, kutunza, kubariki sana na kupe kibali. 45 61 46 8, 45 61 46 8. Hiyo ni till number ya idhaa ya Radio Fortune Africa. Ya, unaweza simama nasi sasa na kifedha na kimaombi, maana tamanio letu na ombi tulionalo, maono na ndoto, tuvuke kufika FM. Tukipata transmitter, mtambo wa nguvu na uwezo kupeperusha na kutupa matangazo yetu kwa njia hiyo, tutakuwa tumevuka na kufika sehemu ya pili. Basi tumia tu nambari hii 45 61 46 8 na utakuwa umefanya jambo la kupendeza tena nzuri na la maana sana. Asante na karibu. 42 zimekatika saa 5 asubuhi Afrika ya Mashariki. Imekuwa ni Ndimi za Baraka na Mathew Ndeva.